Na oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana oye! Dodoma
Tufanye hivi, uwajibikaji wangu.
Ndiyo msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Uwajibikaji wangu.
Ndiyo msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Nitakwenda na silaha.
Silaha ni mkakati wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Na hii ni Dodoma.
Ya Watanzania, wekeza Dodoma, sitawisha Dodoma.
Dodoma fahari ya Tanzania. Ndio hicho mnachokiimba hapo mwisho. Na
Dodoma, sitawisha Dodoma.
ubaridi umeisha.
Shule ili aweze kutukaribisha, lakini pia kuendelea na utambulisho wa wenyeji wetu. Karibu mkuu wa shule.
Dodoma. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Basi bila kupoteza muda niwakaribishe sana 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 wageni wetu. Tuko tayari kupokea yale ambayo mmetuletea. Tunashukuru kwa kuichagua shule ya msingi Chisichili kuja kututembelea na kuja katika zoezi ambalo liko mbele yetu. Karibuni sana sana. Dodoma.
Fahari ya Watanzania.
Ili aweze kutambulisha wageni.
Pamoja na meza kuu yote, pende kuwakaribisha shule ya msingi Chisichili. Karibuni sana, karibuni wazazi ambao mmehudhuria kwenye hafla hii. Lakini nipende, nimepewa nafasi ya utambulisho. Naomba nianze na walimu wa shule ya msingi Chisichili mliopo, mnaweza mkasimama mkapunga mikono. Walimu wa shule. Haya, ninaye afisa mtendaji wa mtaa wa Chisichili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Livinus Malikio, ni mtendaji wa mtaa Chisichili. Karibuni wageni.
Ninao wazazi wa ambao mmefika na nyinyi, simameni mwapungie wageni mkono. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi naitwa John Daudi Wami, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chisichili. Lakini nikaribishe mkuu wa msafara ambao umetutembelea hapa ambaye ameandaliwa, basi naye achukue nafasi ya utambulisho. Karibuni sana.
Asante. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa ECDI kwa ajili ya utambulisho na madhumuni ya lengo la leo. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Madam Sheba Philip. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya mazingira inaitwa Evergreen and Community Development Initiative. Leo hii tumeambatana na wadau wenzetu wa mazingira. Tuna mgeni rasmi, naomba kumtambulisha ambaye ni Madam Sakina, yeye ni DAS. Naomba usimame Madam Sakina, ametoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Makofi kwake mengi. Asante sana. Pia tuna mzee wetu Mavunde, naye ni mzee wetu katoka taasisi ya Mwalimu Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Makofi mengi kwake. Yes, atawasalimia baadaye. Pia tumeambatana na taasisi ya NUPA, hii ni taasisi ya lishe. Madam Lydia, naomba kutambua uwepo wako. Makofi kwake. Tumeambatana na watu wengine kutoka wawakilishi kutoka ECDI Adam, naomba wapungie watoto. Pia kuna katibu wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Bwana Christopher Dominic.
Pia kuna afisa misitu jiji tupo naye hapa, makofi kwake. Kaka, naomba usimame. Bila kusahau chama cha wazee wanaume wapo hapa, karibuni sana wazee wetu. Yes. Nashukuru sana, naamini sijamsahau mtu. Yes. Dhumuni la shughuli yetu ya leo ni tumekuja kwenu kwa ajili ya kukijanisha. Wangapi wanajua kukijanisha mazingira? Hamna watoto wanaojua mazingira? Wangapi wamepanda miti? Yes. Kwa hiyo leo tumekuja tena kupanda miti shuleni. Miti 300, kuna miti ya matunda, miti ya vivuli tumekuja kupanda hapa. Lakini pia tumekuja kutoa elimu ya nishati safi ambayo itawafikia wazazi lakini pia na wanafunzi. Tutawapatia hiyo elimu pamoja na walimu kwa ujumla. Na pia tutapatia mkao huo kwa ajili ya kupeleka nyumbani wazazi wakautumie. Lakini pia naomba wakati huu nimkaribishe Mheshimiwa Mavunde, naomba nikuachie.
Endelea ratiba. Endelea ratiba.
Sawa, huo ni utambulisho mfupi, naomba kuwasilisha. Naomba nimwachie ratiba katibu aendelee. Asante.
Dasi hajasikia. Dodoma. Vijana oye! Vijana safi. Zoezi linalofuata sasa hivi ni zoezi la upandaji wa miti, na baada ya hapo tutarudi tena hapa kwa ajili ya salamu kutoka kwa viongozi na mgeni rasmi pia. Sawa? Kwa hiyo niombe sasa hivi watoto tusimame.
La mgeni rasmi hilo hapo. Limewekwa maji kabisa.
Naomba ili kwa ajili ya picha.
Napanda hapo alafu na mzee naye.
Wembe uko wapi? Sasa MC, tunaanza sisi kazi.
Yes.
Mimi na tunapanda mti hapa na mkabidhi.
Watoto wamekaa nyuma sana, soka mzuka jamani.
Unatupata
Ah, imbeni huo wimbo.
Hilo besi au nini?
Bado wacha waimbe wimbo ambao
Wamezoea kuanzishiwa wimbo, sasa kuanzisha nani?
Ah, imbeni wimbo ambao mmeuzoea.
Ndiyo msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Hamna kuanzisha ua.
Ndiyo msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma. Nitakwenda na silaha, silaha ni mkakati wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Sasa mimi niachie. Naomba maji hapo.
Nitakwenda na silaha, silaha ni mkakati wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma, ambayo ni fahari ya Watanzania.
Naomba tumwagilie.
Wekeza Dodoma, sitawisha Dodoma, ambayo ni fahari ya Watanzania. Wekeza Dodoma, sitawisha Dodoma. Silaha ni mkakati wa kuinua.
Kamaliza kazi ya baada.
Dodoma ya kijani inawezekana, sawa?
Tuna
Dodoma ya kijani
Inawezekana.
Dodoma ya kijani tuanze sasa, sawa?
Ndio.
Tuendelee sasa. Wote njooni mpande. Mimi
Watoto wangu wenye miti, sogeni hapo nyuma.
Sogeni nyuma wenye miti.
naomba huo mti. Uko wapi?
Huu hapa.
Vijana maua popote
Haya.
Twendeni Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa.
Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa.
Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa.
Vijana maua popote uchanua, mnataka mfurahi, twendeni tukalijenge taifa.
Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa.
Vijana maua popote. Naishukuru Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kupanda mti huu. Tunaendelea kulijenga taifa kwa kuwezesha taifa kuendelea kuwa la kijani. Tuwe na wivu na taifa letu la Tanzania. Tanzania ni hii hii, hakutakuwa na Tanzania nyingine. Shukrani.
Tunaomba kwa TFS. TFS. Kuna shimo pale.
Sasa misitu.
Okay. Haya, baada ya hapo mkurugenzi ECDI.
Imbeni jamani.
Mtoto wa kiume
Vijana.
Haya, mkurugenzi ECDI. Baadaye
Tulipata uhuru Disemba 61. Disemba 61. Tanzania bara. Tulipata uhuru. Tanzania bara. Tulipata uhuru. Tarehe 9 Disemba 61. Tarehe 9 Disemba 61. Kifo cha Baba Nyerere. Kifo cha Baba Nyerere kilichotokea Oktoba 14. Kilichotokea 14.
Oktoba. Imba, imba, imba.
Sauti, imba kwa sauti.
Tanzania bara. Tulipata uhuru. Tanzania bara. Tulipata uhuru. Tarehe 9 Disemba 61. Tarehe 9 Disemba 61.
Baada ya hapo naomba vijana wewe. Nadhani anayefuata pale ni Wanupa au zoezi limeishia? Ah, mmepanda wote. Haya, kila mtu asimame kwenye shimo.
Huyo mzee yule achukue wazee wanaume.
Wazee wanaume.
Baada ya hapo watu wote yani
Wazee
John.
Walimu na wazazi, naomba tuwasaidie watoto kusimamia tusambae kupanda hiyo miti.
Karatasi linatoka eh?
Ah. Ah.
Lakini kinapandika. Wekea sasa udongo, yaani hapo mwingine afanye kitu kingine.
Lete maji wewe. Lete haya maji.
Nani kidogo, subiri kidogo vumbi hapo. Subiri kidogo amalize.
Maji niwamwagie.
Yaani kiko vile vile. Kina majukumu yote.
Pandeni miti jamani, pandeni miti tuwe, pandeni miti tule machungwa miti jamani, miti machungwa machungwa.
Hapa hakuna. Wewe kachukua uje upande hapa.
Tulia pole pole. Ah, hiyo unasikia?
Chana hilo karatasi alafu unapanda. Nafukia, sawa?
Kuna sema itakuwa jembe. Kama panda najua kula machungwa ila kupanda mjui. Sasa leo mnapanda ili mle machungwa. Sasa hapo ndio utajua unapanda ule zabibu, unapanda ule nini? Eti hapo unapanda ule nini? Eti mtweni wa nini? Sasa rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma, rudi nyuma. Wekeni sasa.
Ukitaka hizi picha nitakurushia kwenye.
Unajua ya mzee Mavunde?
Peleka maji pale. Kwa huyo dada anayepanda peleka. Ah, mwagia na maji.
Mti wa happy.
Huo ni kumbukumbu yako. Yaani ukitoka hivi unakuja una.
Sasa hii inaruhusiwa, inapendeza.
Barabara Tanzania, reli ya uhuru inapita, shaba na mafuta inakwenda.
Rasmi, kama nilivyosema awali, niwakaribishe sana mtaa wa Chisichili, lakini kabla sijaendelea, niomba nimkaribishe mwenyekiti, alichelewa, mwenyekiti wa kamati ya shule, na yeye uje uwasalimie wanafunzi wako na wageni kidogo. Karibu mwenyekiti.
Asante. Hii ni shule ya Chisichili na niliyesimama mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya shule. Karibu sana. Asante mwenyekiti wa mtaa. Asante.
Chili oye! Ndugu mgeni rasmi, niwakaribishe sana kwa mara nyingine shule ya msingi Chisichili, lakini tuwashukuru kwa kuona Chisichili ni moja ya shule ambazo kwenye taasisi yenu mmeona ni bora muitembelee. Tunawakaribisha sana. Lakini niseme mimi mwenyewe hapa hii shule ya msingi Chisichili nimesomea hapa, ndo mwanzilishi wa darasa la kwanza. Tumeanza kusoma Chisichili, sisi ndo waanzilishi, nikiwa na jamaa wangu mmoja anaitwa nani, Matias. Na kumkumbuka mzee wetu Mzee Mavunde alikujaga siku moja hapa akiwa meya wa mji, tulikaa naye kwenye darasa moja hapo. Lakini ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba shule ya msingi ni moja ya shule ambazo zipo kwenye jiji letu la Dodoma na ni kilomita 15 kutoka mjini. Lakini shule hii kiukweli ina changamoto kubwa sana ya uchakavu wa miundombinu hususan madarasa. Lakini mgeni rasmi, kwa sababu umekuja hapa, unaweza utaitembelea hii shule, lakini baadaye mnaweza mkafanya jambo. Karibu sana mgeni rasmi. Labda kwa salamu zangu mimi niishie hapo na hatimaye MC.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Joel Laiza, natokea ofisi ya mkurugenzi wa jiji, ni afisa msitu. Leo tumepanda miti. Ninachoomba kwa miti ambayo tumepanda, tuendelee kuimwagilia, iendelee kustawi, itupe hewa safi kama mlivyosema kwamba inatupa faida ya kupata nini? Hewa safi. Kwa hiyo niwaombe mmwagilizie.
Kumkaribisha mkuu wa shule aseme neno tu. Mkuu wa shule, karibu.
Basi narudia tena, karibuni sana wageni, karibuni wazazi, shule ya msingi Chisichili. Naweza sambamba na hilo nikatoa karisala kafupi kanakohusu shule yetu, shule ya msingi Chisichili. Shule ya msingi Chisichili ilianzisha mwaka 1996 ikiwa na mikondo miwili ya wanafunzi. Mpaka sasa shule ya msingi Chisichili tuna wanafunzi kuanzia awali mpaka darasa la 7. Tuna jumla ya wanafunzi 664 wakiwemo wavulana 318 na wasichana 346. Shule ya msingi Chisichili tuna walimu 16, wanaume 4 na wanawake 12. Tunaita idadi ya walimu 16. Katika hao wawili wako masomoni. Kwa hiyo tuliopo tuko walimu 14. Mafanikio. Shule ya msingi Chisichili tuna mafanikio. Kwanza, kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Kwa kipindi cha muda wa miaka 3 idadi ya wanafunzi imeongezeka. Pia kuongezeka kwa walimu. Mwaka 2023 tulikuwa na walimu 8, lakini sasa hivi tuna walimu 16. Kwa hiyo idadi imeongezeka, hiyo ni mafanikio. Tukienda katika kitaaluma, shule ya msingi Chisichili kitaaluma tunapanda. Mwaka 2023 tulikuwa na wanafunzi 46, walifaulu wanafunzi 36, tukafelisha wanafunzi 10. 2023 tulikuwa na wanafunzi 62, tukafaulisha wanafunzi 54, wakafeli wanafunzi 8. 2024 mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 56, tukafaulisha wanafunzi 53, tukafelisha wanafunzi 3. Kwa hiyo tukapata 95% ya ufaulu. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Shule ya msingi Chisichili tuna changamoto. Changamoto ya kwanza, mgeni rasmi, Shule haina umeme. Shule haina umeme. Kwa hiyo ni changamoto, tunashindwa kufanya mambo ya teknolojia ya sasa kwa sababu hatuna umeme. Changamoto nyingine, tuna upungufu wa viti vya walimu. Shule ya msingi Chisichili tuna upungufu wa viti, walimu tuko wengi, viti vichache. Kwa hiyo tunafanya inapelekea walimu kukalia madawati. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, changamoto hiyo kama mnaweza kutusaidia. Changamoto nyingine, shule ya msingi Chisichili hatuna uzio, kwa hiyo inapelekea kuingiliana na wazazi. Watu wapita njia wanapita tu popote. Kwa hiyo shule yetu haina uzio. Changamoto nyingine ni uchakavu wa vyumba vya madarasa. Kama mnavyoona shule yetu ina uchakavu sana. Ukiona kwa nje hivi unaweza kusema afadhali, lakini ukiingia ndani ni hali mbaya. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kama utapata nafasi labda kutupelekea huko mbele tukaweza kusaidiwa, itakuwa nafuu kwetu. Pia kwenye swala la upandaji miti tunawashukuru sana na tunawaahidi tutaitunza hii miti. Hiyo tutajitahidi kufanya hivyo. Niwashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Pia niwashukuru wazazi kwa mwitiko wenu kufika. Tulitoa taarifa, basi inawezekana na wengine hawajafika kulingana na changamoto labda, lakini nyinyi mliofika tuwashukuru sana sana sana. Basi salamu zangu ziishie hapo.